Za leo.
Salama mume wangu, habari za kwako?
Nzuri tu, mzima.
Salama. Mbona kimya?
Leo bwana sitoweza kufika kwako.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu hapa kuna tatizo limejitokeza na nimelishughulikia tangu jana, lakini mpaka sasa hivi sijapata ufumbuzi.
Najua jana ilikuwa zamu yangu, unafahamu hilo?
Najua, lakini
Nikakupigia simu kwamba kwani kutokea ukanipa sababu zako ambazo unazijua wewe.
sasa unakataaje? Unakataaje na unajua
Sikiliza, mimi ninachohitaji unipe hela ya kumalizia zile frame, mimi nataka nianze biashara yangu mapema.
Unataka hela za frame?
Nataka hela za frame.
Sasa hizo usubiri kidogo.
Mpaka sasa hivi kimya, si uniambii lolote, yani sielewi nini kinachoendelea. Nini hela za frame bwana?
Sasa wewe unataka hela tu na huyo mtoto utanipatia lini?
Point yako kwamba mimba sijui ujauzito. Ngoja nikwambie. Mungu ndiye anapanga, si wewe mwanadamu wala si mimi. Mbona wewe mke wako mwenyewe ambaye ulianza naye tangu miaka hiyo mpaka leo hajapata ujauzito?
Ndio unataka ujifananishe na mke wangu?
Sasa ni kwangu. Kipi ambacho kina cha ajabu kwa mtu kutopata ujauzito mpaka leo? Bwana mimi sitaki chochote, mimi nataka mambo yangu ya biashara, nitengeneze frame zangu, nifanyie haraka iwezekanavyo, mimi nataka nifungue maduka yangu mapema.
Sasa kwa taarifa yako, huyo Glory ni mjamzito.
Unasemaje? Eti ajuza wako mjamzito atawai.
Wewe muite majina yote utakayotaka kumuita, lakini ukweli habari ndio hiyo.
Unanitishia sio?
Tishi, sikutishi, ukweli uko pale pale.
Miaka yote mwana kupata mimba apate mimba leo.
We kalagabaho tu.
Kalagabaho nini?
Mimi nitajuaje? Mimi nishakwambia. Kwa hiyo wewe utavyofanya. Halo? Halo? Vipi? Kijeji. Njoo mara moja ofisini kwangu.
Wema. Una nini?
Hakuna kitu. Hakuna kitu Glory. Kuna ninachowaza zaidi ya hichi kiumbe kinachotarajia kuja duniani. Unajua Glory, tumemuomba sana Mungu na sasa anajibu maombi yetu. Yeah.
Lakini mume wangu, lengo la kumuomba Mungu ni sisi kumuomba yeye kutupatia jiki. Na Mungu ametenda. Mawazo yanakujaje? Na mawazo yako naona fika kwamba sio mawazo mazuri, yaani sio mawazo ya furaha na faraja. Sasa unadhani Mungu leo ile hali katupa kile ambacho sisi tunakitaka? Kwa nini tusimshukuru? Kwa nini uwe na mawazo hivi? Mume wangu, mimi nakujua vizuri.
Kuna zaidi ya kuwaza na kuwazua. Nafikiria mapito zaidi. Unajua tumepitia mambo mengi, changamoto nyingi, matatizo mengi. Lakini kila ninapowaza nafikiria sana wewe ulifikiri nini mpaka kuniambia nikamuoe yule mwanamke wakati unajua kabisa kuwa ni kwetu. Sasa mbona unanicheka?
Sio kwa ubaya. Kweli mume wangu, yaani mimi sikutaka kuniuliza hilo swali. Sikutegemea. Kwani kuna ubaya gani mume wangu? Yaani wewe unajua fika kama mimi mkeo nakupenda sana, nakuthamini, nakujali pia. Alafu napenda mume wangu nikuone kwenye furaha. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi ili nione furaha yako. Hali kadhalika na mimi kulinda ndoa yangu.
Sasa ndio kunishauri nikamuoe yule mwanamke?
Ubaya. Mbona kukataa?
Mimi nilikataa kataa, si unakumbuka wakati ule? Nilikataa kataa, wewe ukang'ang'ania. Na mpaka sasa hivi naona unaendelea kung'ang'ania. Lakini yule mwanamke mimi hana faida kwangu.
Amekaa pale, mimi ananitia hasara tu. Yeye ni matumizi, ni kula, ni hiki. Wewe fikiria, tangu nimemleta kuna kitu gani kimetokea kipi?
Lakini mume wangu mimi sijakuzoea hivyo. Una moyo wa kumsimanga mtu katika chakula na kila kitu. Kabisa, hauko hivyo. Hebu kwanza muamini Mungu kama sisi tulivyomwamini. Mimi naamini. Na yeye pia anahitaji, amini kabisa Mungu naye atampa. Hebu rudi katika hali yako ambayo mimi nimekuzoea. Moyo wa upendo, ukarimu, wewe ni shujaa wangu.
Kwa hiyo bado unasisitiza niwe naye.
Sioni tatizo lake.
Haya.
Umekula?
Nile nini? Nile nini? Huko nilikotoka huko nimeshiba ugomvi. Nilitegemea huku ndani kuna chochote niandaa saa hizi. Tena na wewe unaniuliza nimekula?
Mume wangu nimekuuliza kwa sababu kwa kwangu, kwa kule.
Huko nimeshiba ugomvi bwana wewe. Ah. Acha mimi.
Sijakuzoea hivyo. Wewe ni mume mzuri sana kwangu. Sijakuzoea kuwa mtu wa ugomvi.
Sasa kwa nimeanzisha mimi au kaanzisha yeye?
Jitahidi kuvumilia.
Asante.
Nakupenda.
Mzee, nimekuja na matatizo. Labda kwa ufupi. Mimi tumeolewa wake wawili. Mimi ni mke mdogo na kuna wenzangu mke mkubwa. Na sababu ya mume wetu kuwa mke wa kuniongeza mimi mke wa pili, ni kwamba alikaa naye miaka mingi sana bila kufanikiwa kupata mtoto. Ameniongeza mimi ili panapo na majaliwa ya Mwenyezi Mungu huenda tukapata mtoto. Lakini cha ajabu, kabla mimi sijashika mimba, ni mjamzito na mimba kubwa ya kuzaliwa kesho. Na mimi bado sijapata ujauzito. Nachotaka unisaidie ni kuiharibu ile mimba haraka.
Nataka tuharibu ile mimba.
Nataka ile mimba iharibike.
Hilo swala linawezekana.
Ni kweli?
Inawezekana.
Utanisaidia mzee wangu?
Hebu kwanza nawa kidogo kwa mkono mmoja.
Mkono gani?
Mkono mmoja.
Upi?
Fanya hivi. Hili swala linawezekana.
Kweli?
Kweli linawezekana.
Yaani kama kweli utanisaidia nitakupa kiasi chochote cha pesa ambacho utakihitaji.
Sawa, inawezekana. Lakini kazi yake ngumu sana.
Ngumu vipi mzee wangu?
Kwanza mtoto atafariki baada ya kuzaliwa.
Mimi nataka mimba iharibike. Kama una uwezo niambie, kama huna uwezo niambie, nenda sehemu nyingine yoyote ile. Nisikilize mzee, nia yangu ni ile mimba, sitaki mtoto azaliwe, nataka ile mimba iharibike. Ndio nia yangu kubwa iliyonileta hapa. Naomba nifanyie hiyo kazi mzee. Kama unaiweza niambie, kama huwezi niambie, nenda sehemu nyingine.
Nasema hivi, hivyo ndivyo ilivyopangwa.
Nisikilize mzee.
Nakusikiliza.
Nia yangu mimi ni kuharibu ile mimba. Sitaki kile kiumbe kizaliwe.
Na mimi nakwambia hivi, kikizaliwa, kwani akizaliwa anasema au anaongea? Kwani akifia tumboni, akifa bado mdogo, kuna tofauti gani?
Sawa mzee.
Sawa?
Sawa, nimekusikia.
Tumekubaliana?
Tumekubaliana.
Usikosee masharti nitakayokupa. Ukikiuka masharti utajiponza wewe na utaniponza mimi.
Unaweza ukatuma
Sawa?
Nimekuelewa mzee.
Mwambie kiasi gani?
55,000.
50,000. Mimba itaharibika.
Sawa. Itaharibika.
Kweli?
Kweli.
Na nihakikishie hilo.
Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu.
Na shida pesa sio shida.
Hii ndio Andonga, mwana Nyakatundu, mjukuu sina masiara.
Nashukuru. Naomba mnisaidie jamani.
Sawa.
Naomba mnisaidie sana.
Sawa.
Kuna uwezekano kweli kabisa mimba kuharibika?
Kweli kabisa nakwambia. Mimi ndio Andonga.
Unanihakikishia mzee?
Mimi ndio Andonga, mwana Nyakatundu, mjukuu wa Msagara, sina masiara. Ndio mimi.
Nashukuru.
Mwingine anaiga. Ngoma. Kachukue dawa. Pale pale.
Wewe.
Mama, shikamoo.
Sina shida shikamo yako. Mimi naambia mtoto akizaliwa tu atakufa, mbona mpaka leo yuko hai? Yuko wapi mzee wako?
Mzee uko ndani.
Hebu twende mara moja.
Wewe una hasira sana kwa ndoka
Twende mama. Mzee yuko wapi?
Mzee huyo.
Ana nini, anaumwa?
Mzee amefariki.
Amefariki?
Ndio.
Amefariki vipi? Sawa. Nataka kunifanyia utapeli sio? Amefariki saa ngapi?
Masaa 6 yaliyopita.
Lini? Amefariki?
Amefariki.
Mtaamini vipi kama amefariki?
Unaona.
Mungu wangu. Ejo hapa nende bure. Tata. Njoo funike. Njoo haraka. Nani atanisaidia? Ile ahadi amenipa nani atanitimizia?
Mimi sijamjali. Mjali.
Unasemaje?
Ndajali mjali.
Sitaki majaribu kwenye kazi zangu, sawa? Kazi yangu mimi ujaribu wewe? Sitaki majaribu, nataka mtu wa kweli ambaye akanisaidia kwa dhati kabisa. Sitaki majaribu. Unisikia? Nafanya.
Huo ndo mwanzo tu Jenifa. Huo ndo mwanzo. Huo ndo mwanzo tu Jenifa.
Umesikia sauti?
Sauti.
Hey,
Mimi sijasikia.
kuna sauti nzito.
Mimi sijasikia chochote.
Alafu sielewi mtu alikuwa akiongea kutokea wapi. Acha niende.
Pitia kesho. Leo sina takataka, njoo kesho.
Hivi ninavyokuambia unielewi au ukianza kugonga unasumbua wewe. Wewe mtoto wewe. Pole. Pole mwanangu.
Takumisi.
Mimi pia mwanangu. Lakini umenifanyia kitu kibaya. Kwa kweli umenifanyia kitu kibaya. Ndio nini sasa? Kwa nini hujaniambia? Nimesusa.
Mama jamani, nakumisi mamangu.
Jamani, kitoto changu kimerudi, mbona nichangamke mie mwenzenu jamani. Ai.
Ila ni balaa.
Nini? Kwa nini usingemwambia ndivyo unakuja naye akakushushia akakuletea hadi ndani?
Nyesi mmegoma kunipa hela. Hapa kuleta mzigo kutoka kule mpaka ndani katika hela.
Pole mwanangu. Sasa
Nzuri.
wewe, mimi mwenyewe nimekukumbuka hatari.
Nikumisi. Kale.
Saidia sana. Kuna kitu ambacho umenifanyia siwezi kusahau. Kwa nini hukuniambia kama unakuja? Siku nyingine utaniua.
Takuwa kweli. Afu mama ya Mungu. Sasa ulikuwa unampokea nani?
Kuna baba mmoja anabebaga matakataka hapa kwetu. Sasa huyo mimi naye ndo tunajuana. Siku akiamka kwamba hana hela ya pombe, yaani iwe isiwe, hata kama takataka iko sijui, yani itakushika hivi, anataka akabebe. Ndio maana ilikuwa na mswaga. Bila kumtokea kwa ukali, angegonga mpaka jioni.
Ni huyo. Kwa ndo ningegonga mpaka jioni. Mama bwana.
Mwanangu nasikia faraja hapa sasa, za nyumba sasa ichangamke. Yangu jamani.
Na mambo yako ya biashara.
Tena umeniuliza swali la msingi sana. Kwa kweli namshukuru Mungu, biashara zinaendelea vizuri. Sasa hivi napata mzigo China, nakuja na utupa hapa. Kitu kiko sawa.
Alafu mamangu mdogo vipi naye?
Nilijua.
Nini?
Ukae urudi wewe hapa, ukae na mimi uongee. Uende mpaka kule ndani bila kumuuliza shoga yako. Nilijua tu kama itafikia huko. Yeye sasa aishi kutaja mdomoni. Mimi nadhani unamjua vizuri mamako.
Usimwambie sasa.
Mimi siwezi kumwambia.
Mwambie taarifa.
Mimi siwezi kumwambia.
Mimi nataka ni pale afu nimuone.
Siwezi kumwambia.
Usimwambie alafu mwenzako na mchapo.
Unataka kuniambia? Unamsubiri kwa hamu.
Lakini ukubali.
Tusipeane masharti. Kama ni waheri, sina budi kukubali. Kwa nini nikatae?
Kwani nimeua?
Kama ni washari.
Zawadi umepewa na Mungu. Sawa mama, naomba nielewe. Hii zawadi naomba uitumie kwa maana moja tu ya binadamu wajue kama Mungu ni Mungu na shetani ni shetani. Umenielewa?
Sijakuelewa.
Utanielewa. Wewe nenda jikoni kachukua chakula ule. Mimi mwenyewe nimeshakula. Ukimaliza kula tukitulia sasa, nitakwambia kwa nini nimesema hivyo. Sawa mamangu eh? Eh?
Sawa.
Karibu.
Asante. Ila nikwambie kitu. Hivi unalala kweli ndani?
Kwa nini?
Hizo kelele za magari huko nje.
Mimi nishazoea mwezio. Usiombe ifike saa 8 usiku. Utafikiri saa 2 asubuhi. Mapikipiki, magari, nishazoea, si unajua tena tulipata kiwanja sehemu ambayo karibu na barabara.
Lakini vizuri sio tu nashuka hapo.
Ukishuka tu unaingia. Karibu sana. Kuna nini? Eh? Kitu gani? Nenda jikoni kaniletea ufagio. Kaleta ufagio nisafishe.
Vipi? Umemaliza? Hii si ndio ilikuwa imevunjika?
Mwanangu Sabrina, nakuomba kilichotokea hapa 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 iwe siri yangu mimi na wewe, usimwambie mtu mwingine yote yule. Unanisikia vizuri? Unanisikia? Kilichotokea hapa siri yangu mimi na wewe tu. Usimwambie mtu, hata mama yako usimwambie.
Niambie.
Amefariki.
Joan amekufa? We, amefariki lini?
Amefariki ghafla. Amedondoka bafuni mama. Amemkuta anatoka na moyo.
Hebu ngoja kwanza, ngoja. Lakini jana si ulisema kwamba ulikutana naye? Eh?
Kwa tujaona kamwone kumsalimia.
Ndio.
Okay. Afu leo naambiwa amefariki mama.
Basi mama, ngoja kwanza nisikilize. Hebu nisikilize mama wako. Najua sana kwamba inakuuma. Na najua wote sisi inatuuma kwa sababu kifo chake kinasikitisha sana. Basi mama. Lakini Sabrina, hii ni mipango ya Mungu, huwezi kuipinga. Huwezi kuipinga mwanangu. Alafu tambua kwamba sisi hapa tuko safarini. Wewe utaondoka kwa wakati wako na mimi nitaondoka kwa wakati wangu. Kila mtu anasubiri usafiri wake hapa. Hakuna ujanja, lazima tuondoke. Mbona kwa mama yetu mwanangu, usilie. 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 Sabrina. Wakati mwingine hata sitaki kukiongea hiki kitu, lakini sina budi kukitamka tu jamani. Sipendi kweli nikuache hapa, na unajua yani siku yote kuanzia sasa mi safari imeanza. Yaani basi tu kwa sababu ya biashara, lakini vinginevyo nisingetoka nikakuacha mwenyewe. We Sabrina. Sabrina. Mbona unapumua hivyo? Mbona unahisi kama unalia hivi? Eh? Ai, amka, amka nikuone kama uko sawa. Unikuone kama uko sawa.
Niko sawa.
Sabrina, unapenda kutoa machozi wewe. Sasa kitu gani hapo kinakuuliza tena? Hiyo safari yangu.
Hivi mama, nikuulize kitu.
Niulize.
Hivi unajua kuhusu mimi au mamangu mdogo?
Kwa nini labda unaniuliza hivi?
Kwa sababu nilikuwa Nikawa nimemkisi yule mmoja. Sijafika mbali sana, nikaanza kusikia makelele ya watu. Kule tukio nikamkuta yule mtoto anatoka damu masikioni na puani. Watu walikuwa wanaongea mambo mengi sana. Wengine walihusisha masuala ya mambo ya kishirikina, wengine wakawa wanasema yule mwenzake ndo amemjeruhi vibaya, na kuna wengine walikuwa wananyoshea kidole mimi. Na baadaye yule mtoto alifariki kabisa. Mimi ikabidi niondoke ile sehemu ya tukio. Mama, naogopa sana. Naogopa.
Kabisa katika hilo tukio kulikuwa na watu wengi. Sabrina, wewe ni mtoto wangu. Sioni sababu ya kuhofia kitu kipo. Sioni sababu. Lakini mimi ninachoonelea tu ni kwamba hiyo ni ajali kama ajali zingine. Ni bahati mbaya tu inakuwa inatokea kwamba kunatokea ajali kwenye maeneo yale. Ni kama unavyoona mtu kwamba unamsukuma mtu lakini huna nia ya kumjeruhi, huna nia ya kusababisha kwamba yeye afe. Lakini inawezekana muda na wakati wake unakuwa umefika, basi muda huo ndio kitu kinatokea. Kwa hiyo hata hicho ambacho kimetokea hakiingiliani kitu chochote na wewe. Ila tu kwa sababu vitu vinatokea, wewe ulikuwepo. Lakini mwanangu, hicho kitu hakihusiani. Halafu mimi sipendi uishi kwa mashaka. Sipendi. Kwa nini naishi kwa hisia? Tafadhali mwanangu.
Mama, mimi naogopa. Nakosa amani.
Najua. Najua. Lakini mimi sitaki kukosa amani. Yaani ukikosaga raha unajiweka katika wakati mgumu sana. Sana, zaidi ya sana, na unajua kabisa maisha yetu yalivyo. Japo tuna maisha mabaya, lakini uko na mimi tu basi. Kuna kitu nimekuletea.
Kitu gani?
Zawadi.
Kitu gani?
Zawadi. Nzuri.
Zawadi gani?
Jamani, sababu lazima nikwambie. Sinabidi uende mwenyewe ukaione.
Iko wapi? Chumba iko wapi?
Ukifika tu dressing table pale juu. Sasa fungua hii drawer ya kwanza hii. Sabrina. Mchuzi mbona umesimamia mbali? Ah. Hapo hapo nikuulize. Unanipenda nini, unapenda zawadi? Mbona nimekwambia swala zima la zawadi umeamka kwa furaha sana. Nakupenda mama, unawahi. Kweli unanipenda mimi?
Amna bwana, mimi leo sipo sawa.
Basi nenda kachukue. Hamna cha zawadi, hamna nini.
Nimeingia na kuita, kumbe ulikuwa tu umenyamaza.
Nilikuwa jikoni nafanya fanya usafi na kuosha vyombo. Si unajua niko peke yangu.
Ah, lakini
Niko sawa. Kuna jipya gani huko?
yaani jipya ni hili nilolikuta hapa. Mbona leo hujanichangamkia kabisa?
Mwanangu, unajua siku wazi. Sawa mama.
Okay. Basi haina shida. Mama alinituma mara moja, mimi sikai sana. Kuna mzigo hapa amenipa nikupe.
Kupa pesa kidogo hivi.
Nasema hivi, atakapoka zake kwa wateja zake atakumalizia pesa iliyobaki.
Haya. Hakuna neno. Mimi niko jikoni nafuafua kidogo, nafanya usafi. Si unajua niko mwenyewe mbwa hapa hawa. Kwa hiyo naenda kufua sasa hivi, kuosha vyombo na kufua.
Okay. Basi mimi naenda zangu.
Alafu mwambie nashukuru sana mzigo umefika. Pia siku nyingine usizoee kukumbatia watu. Sawa sawa. Ukiwa uko barabarani zoee kukumbatia watu tena siku nyingine. Unanisikia vizuri? Na zoezi hilo lianze leo hii. Sawa sawa eh? Haya, wasalimie huko nyumbani.
Wenzako huko wanazidisha mimi
Mama, nimepita.
Jina lako bado nimepita. Narudia tena kwa mara ya mwisho. Umepata jina lako?
Ndio.
Division
One.
1.
Ndio.
Umepata wewe?
Ndio mama.
Niambie kweli.
Wow, kweli. Sasa kuamini kweli.
Sabina. Asante. Maana bila yeye hata usingeweza mwanangu. Lakini pia nilikuwa nawaza furaha yetu tutakuwa nayo hata kama baba angekuwepo. Furaha ingeongezeka sana. Lakini kwa vile Mungu ana mipango yake. Mungu hakosei, Mungu haingiliwi. Tunamwachia yeye. Kitu ambacho napenda kusema, nitakuombea kwa Mungu usiku na mchana mpaka mwanangu nihakikishe kwamba umekanyaga vyuo na vyuo na vyuo. Alafu ngoja nikuulize, ile wazo lako ulikuwa unafikiria kwamba ungependa kuwa mwanasheria bado unalo?
Na ndio maana ulikuwa unaona nasoma sana kwa bidii ili zile ndoto zangu zije kuwa kweli. Kwa hiyo hamna kilichopinda, yani kila kitu kimenyooka.
Unaenda kuwa mwanasheria mkuu mwanangu. Umeona waga mnaomba. Kwa hiyo tumeshaomba sasa hivi. Ni kazi kwa bidii, kumtanguliza Mungu, kila kitu kinawezekana. Sio, umenielewa?
Ndio.
Unataka zawadi? Unataka zawadi? Nifuate. Chukua.
Yaani mama, mimi nimefurahi kwanza nilipofaulu vizuri, maana mimi kila ninapopita kila mtu ananisifia. Nimefaulu vizuri sana jamani.
Sabina sio mtamu. Kikubwa kwa upande wangu, Mungu. Maana bila yeye mimi nisingeweza. Lakini yeye ndo amesababisha mimi kunipa nguvu, kunipa kujituma,
Sabrina, njoo.
Sitaki.
Njoo kwangu.
Sitaki.
Kwa nini?
Unanikamata.
Sasa nikukamata ndio na unaogopa? Kwa nini unaogopa?
Utanipiga.
Ah, sikupigi. Njoo. Eh?
Sitaki.
Basi mimi nakuja mwenyewe kukukamata.
Kamata.
Haya. Haya. Nimekukamata sasa, unaona? Nikupe zawadi gani?
Yoyote.
Yoyote. Basi mimi nakupa zawadi hii hapa. Na wewe ni chumba basi. Asante. Asante mama, eh? Nakupenda sana. Nakupenda sana. Sasa nenda chumbani kwangu niletee simu yangu. Sawa? Kimbia. Maana wewe huwa unakwenda na michezo michezo mingi sana.
Wewe Sabrina. Sasa unifanyia nini? Una nini? Tumbo inafanyaje tena? Basi ngoja ngoja ngoja. Sabrina.
Bwana, inakuwaje kwanza? Umelala? Hebu amka bwana, amka, na good news. Bwana, yule mtoto si ameingia line mwenyewe? Mimi nilishangaa tu message imeingia kwa namba mpya. Sikutaka kumuuliza, mimi nimechat naye tu. Yeah, amenikubalia kesho tuonane. Amenipa appointment. Hello? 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 Karibu. Njoo. Karibu. Karibu keti. Karibu.
Habari yako?
Unajua sikuwa nategemea kama na chat na wewe siku zote hizi.
Yaani hata mimi mwenyewe sielewi kwa sababu tokea jana mimi nilikuwa najua na chat na rafiki yangu.
Mimi pia nashangaa. Yaani nilikuwa najua na chat na mtu ambaye nafahamiana naye kwa muda mrefu kidogo. Nahisi labda namba zenu zinafanana ndio maana imekuwa hiyo.
Yeah, maybe kwa sababu mimi namba ya rafiki yangu sikuwahi kuisave, nilikuwa nayo kwa kichwa, sasa labda nilichanganya, yaani sielewi, lakini hamna shida.
By the way, naitwa Robert.
Okay. Sabrina.
Sawa, nice to meet you.
Nashukuru kufahamu.
Sawa, lakini sio mbaya kama tukaendelea kufahamiana kwa sababu hatuwezi kujua. Unajua vitu hivi vinatokea kwa bahati mbaya na hii ni mipango ya Mungu. Sio mbaya kama tukifahamiana.
You have my number, right?
Ni muda mrefu tangu nimekuacha duniani. Umekuwa mazingira magumu sana. Mwanangu. Sina budi kusema sasa na wewe umefika mwisho. Huwezi kuendelea kuishi, utateseka sana mwanangu. Bora ni kuwaishe mapema, uje huku uungane na mimi baba yako.
Sijakuelewa.
Utanielewa tu ni kwa nini nimekuja mahala hapa.
Wewe nini, mbona unanistua?
Mama, baba.
Sabrina,
Mama, baba.
Na hiyo ndoto. Hebu naomba uniamini. Alafu muda mrefu nimeenda kukalale, muda umeenda sana. Hizo ni ndoto hizo. Unamwaza sana baba. Hebu tuende ukalale.
Hapana, amekuja kisu anataka kuniua. Amekuja amesimama hapa anataka kuniua, nimemuona amekuja hadi hapa mama.
Sabrina, sijakupingia. Ila nakwambia hiyo ni ndoto. Baba hawezi kukushikia kisu kwa sababu tayari alishakufa mwanangu. Twende, twende ukalale. Twende ukalale.
Mimi mama, mimi silali peke yangu.
Twende ukalale chumbani kwangu, twende. Twende mwanangu. Kisha wewe naye, nakwambia muda mrefu sana hapo. Ingia ndani.
Baby, siamini kama mimi na wewe tumekuwa wapenzi.
Hata mimi huwa sina kawaida ya kupenda kila mwanaume. Yaani wewe ndio tutakupenda.
Asante sana baby kwa kunipa nafasi kama hiyo.
Naomba ulitunze penzi langu. Usije ukalitupa penzi langu jalala. Yaani naomba unitunze kama mboni yako ya jicho. Usitaki kuteseka kama wengine wanapoteseka kuhusu mapenzi. Na vipi yule mwanamke wako unanifananisha na mimi?
Yule ndo kashaachana baby. Na kwa sasa hivi yuko kwenye kipindi cha ndoa yake. Inamaanisha kwamba ameshapata mtu mwingine na wako kwenye process ya kufunga ndoa. Mimi na yeye haiwezi kutokea tena. Mimi na wewe tu sasa hivi. Nakupenda sana kwa kweli.
Asante, ila
Nini?
vitu nataka nikushirikishe kuhusu mimi.
Yeah, niambie baby, ndo wakati wake huu.
Wacha kwa sasa mamangu nimpe kipaumbele. Nitakwambia baadaye muda ukifika.
Sasa unafikiri ni lini utanipa mimi nafasi ya kujua mambo yako?
Mbona una haraka? Mambo mazuri hayataki haraka. Wasubiri muda ukifika, nitakushirikisha. Baada ya njaa, nataka kula.
Unataka kula nini?
Chochote utakachokipenda wewe.
Okay, sawa. Basi twende tukale.
Kutokana na janga hili, serikali nayo imeamua kuingilia kati ili kujua nini tatizo ya janga hili. Sasa idadi ya watu 10 wamefikia kupoteza maisha kutokana na janga hili. Sasa basi, nini kifanyike? Wewe kama mwananchi, kama mdau, unatakiwa uchangie hoja yako, nini kifanyike kutokana hili. Nikiripoti kutoka mtaa kwa mtaa, mimi ni Robert Mlela wa XMTV.
Hivi mama, hii hali itaendelea mpaka lini?
Nikwambie Sabrina, hali hii kwisha ni lazima ipatikane vitu hivi viwili. Tiba, nikiwa namaanisha kwamba dawa au mhusika anayesababisha haya matukio. Hakuna kingine.
Na vipi kama mhusika nikiwa mimi, utaruhusu niuawe?
Hivi Sabrina wangu unawaza gani wewe? Unajua mimi sikuelewagi maongezi yako unaoongea, nini unafikiria? Yaani matukio yale na wewe vinahusiana nini mwanangu? Mimi sipendi uombaji wako bwana. Sabrina sipendi. Ongea vitu kila siku ya Mungu. Sitaki ukauli bwana.
Hamna. Yaani unajua mama, mimi najiona sipo kama binadamu wengine wakalivyo. Nimekuwa tofauti sana. Najiona kama vile shetani, si shetani. Yaani sijielewi.
Kwa nini?
Najiona nipo kama vile shetani, si shetani. Yaani mambo ni yaani sijielewi. Kwa sababu mama mdogo naye kila siku anatamka tamka juu. Nafikia stage hadi sasa hivi naogopa kwenda kwake. Naogopa mama.
Kitu mwanangu. Mamako mdogo unajua jinsi gani anavyokupenda. Kila siku lazima akutamke. Haipiti siku bila kutaja jina lako. Sasa unachokishangaa wewe nini kwa mama mdogo? Wewe mwenyewe ni swaiba yako sana yule. Kwa nini uwe na mashaka tena? Sabrina, wewe ni mtoto wangu mzuri. Usiwe na hisia hizo. Wewe sana kwangu. Mimi sitaki uwe hivyo. Umeelewa?
Naogopa. Robert, moyo wangu hauna amani kabisa.
Kwa nini? Wakati uko na mimi.
Lakini sina amani. Kuna vitu vinatokea nashindwa kuelewa.
Pole baby, kila kitu kitakuwa sawa. Okay. Naamini kabisa kwa sawa.
Mamangu mdogo anaumwa. Mgonjwa anaumwa. Serikali yenyewe inahangaika kutafuta tiba lakini inashindwa. Mimi mwenyewe vinanitokea yani. I don't know what to say.
Lakini baby, hiyo si ni kawaida tu. Muhimu usikate tamaa. Sawa. Alafu
Wewe kaka yeye anajua ni mtu mwingine. Bwana usikia. Professional. Muulize mama yako kaweka nini kwenye bega lake.
Muulizaji?
Nakumbuka wapi kwenye massage.
Masaji ya Bikitebo ana bonge la pua. Ndio kumfanyia masaji. Fanyia masaji. Tebo yo ndo sio
Anafanya masaji na pua.
Yeah, Bikitebo. Ana kama la kizuiani hapo. Ila mimi kwa tupaziani sifa. Unajua sifa? Ndio napokaa.
Kwa Mbagala ngoma. Mbagala kwa tumekuja siku ile kuja kuchukua.
Ah, baba kule kwa mke wangu babu ndo napokaa babu. Kule ndo kwa mke wangu, ila mimi kwetu Mbagala nimekulia sifa pale, uwanja wa sifa kama unaojua.
Hapo tayari mchukue basi.
Kuna bonga. Ana bonge la pua.
Ile pale. Sawa. Ibidi mtu ashike. Hiyo itakuwa kazi ya ngoma, mimi nitashika boom. Au hata Abdul
Start on screen keyboard.
Kiss of the
Set up high contrast.
Hivi vinavyoongeaongea huku vitu gani sasa? Kitabu.
Mwanzoni tulikuwa tuko poa kweli, tunapiga ile vitu. Sasa uko busy sasa mara pili na kumbe ameshaingia. Kumbe yuko busy sana time lakini sasa
Ukishaingia na hivi. Mimi kwa najaribu kusema hivi vitu gani na sasa nijaribu kuandika andika hiyo ni vitu gani?
Nikajua hata jimbo kwenye skrini.
sasa mimi nilikuwa najua vipi. Lakini leo tu
Lakini leo mpaka vizazi vijavyo wanatakiwa kuwa waangalifu sana na maisha haya ya. Lakini twende tena.
Nakala babu Senga.
Boma rafiki yangu vijua aliyekaje mzee Senga wewe. Twende.
Lakini leo mpaka vijazi
Action.
usichekeshe. Usicheke, hem tulia kwanza. Okay?
Action. Lakini leo.
Msicheke. Hapa ni hapa tunajikaza, okay? Mimi niko tayari. Action.
Si kaka nani? Ija kondoo.
Kondoo anasikia sana.
Sana nasikia sana.
Yaani nenda mnanyanyuka mkachange, lakini tuendelee na hizi hizi. Kwa sababu nilikuwa nataka yani kama baada ya muda tu anaonekana sasa.
Yeye ndio aonekane sasa alisema anaenda ku nani?
Wewe utataka utabadilika, wewe utabadilika
Sababu kametoka safari kamechoka, yeye ndo kabadilike.
Au kuna ndio shot.